Kuna vitu vinajitokeza ambavyo sio vizuri.
Mm.
Mimi nimetembea misiba kadhaa, nimehudhuria katika kuwafariji ndugu zetu, nimekutana na picha ambayo sio nzuri.
Mm.
Sasa hivi watu hawafuati lengo la lililowapeleka pale katika kuwafariji wafiwa.
Yaani haendi kwenda kumfariji mfiwa.
No. Haendi kwenda kumfariji mfiwa, mtu anafuata kula pale. Yani mtu anapunguza bajeti nyumbani kwake.
Ala. Hey. Kwa kumbe mtu badala ya kwenda msibani kwenda kumfariji mtu unaenda kwenda kula.
Yani mtu baada ya kwenda msibani kumfariji mtu, chakula nakitoa hila.
Mm. Na mimi nilishawahi sawa, hapa ndo umenikumbusha kitu bwana. Kuna msiba mmoja mimi nakumbuka tulienda. Unajua bwana, msibani wafu unasemaga kile chakula huwa ni sadaka.
Ndio.
Ukipata hewala, ukikosa basi, kwa sababu pale hujafuata kwenda kula.
Sawa.
Sasa kwenye huo msiba sisi tulinawishwa mikono, nakumbuka. Tukanawa mikono vizuri, lakini chakula hakikuweza kufika. Naona ndo kama ile sadaka ilishia kwengine.
Ndio.
Kwetu sisi haikuweza kufika. Bwana, kuna watu walizungumza maneno. Mimi nilikuwa nimekaa kimya pale na tafakari tu yale maneno. Hey, wametunawisha mikono, kula tula, kula tujala. Hata si bora singe tunawisha mikono. Hii mikono mtunawisha nini? Tumekaa tumepauka, tuna maji ya Dodoma. Ona, mikono imepauka hivi kama haiwezi kupaka mafuta. Mimi nikamwangalia yule dada, nikasema hivi, wewe ulichokifuata hapa kuja kula, ulichokifuata ama kuja kuwafariji hao wenzako ambao wameondokewa na mpendwa wao?
Watu wana tabia ambazo hazifai kabisa Zura.
Eh?
Unakuta mtu ana kitu chakula hiki hakina chumvi. Jamani, waliopika pale mioyo yao unajua ipo vipi?
Oh, nyama zenyewe umetupa nyama moja. Ona kama mimi nyama ili nyama gani?
Nyama moja moja.
Ili silifupa kabisa ili.
Mwingine anambia nyama amenipa nyama futa ili kabisa. Huu msibani unachagua chakula.
Jamani.
Unakitoa hila chakula msibani.
Eh.
Yaani umepata nyama, yani mtu analalamika nyama ndogo, analalamika chakula kidogo. Muda mwingine
Yaani mtu anaenda msibani, anaenda kwa ndio ile wanasema unakamia chakula ile.
unakamia chakula.
Yaani badala ya kwenda, wewe nenda kawafariji wenzako, wewe unaenda kukamia chakula. Oh, nyama ndogo, oh, bwabwa wenyewe kwanza mbichi, ilo biriani lenyewe kwanza hata huyu aliyopika huyu nani naye kapika?
Ndio. Misiba mengine Zura, misiba yetu hii ya Uswahilini, sometimes watu misiba, kwa sababu msiba una hodi, unakuta watu hawana pesa.
Mm. Mm. Ndio. Kabisa.
Wameamua kupika zao uji, watu wanywe uji wakazike.
Ndio.
Wewe tena umepewa uji ndugu yangu, tena unaondoka nalo msiba ule, msiba ule tumenyoshwa uji, si hasa tuwafanyaje?
Wewe unataka nini? Tunapita na daftari ile la michango, uchangi.
Uchangii.
Unajua ile michango ile watu wengine wao wanahisi kwamba ile michango labda watu wanaenda kula. Ile michango ndio ile tunaenda kununua chakula jamani.
Kwa sababu msiba una hodi.
Msiba una hodi ndio ile ile unatoa jamani maharage kilo ngapi? Ile inatoa pale pale kwenye daftari tena.
Ndio.
Kuna ile daftari la majirani, sio daftari la nini la nini na nini. Toa negi tena hela pale, sio vitu gani vinatoka pale. Sasa wewe tena unaenda tena kwenda kusimanga. Oh baba huyu, huyu mpishi alopika ubwabwa. Si mkubali hata kidogo huyu.
Ndio.
Wangemuita fulani yule anajua kupika, wangemuita fulani si ungemkodisha eh.
Kwani umeambiwa shughuli hiyo?
Ah, si ungetoa pesa yako kama umesema ungemuita fulani.
Toa pesa yako muite.
Toa pesa yako muite huyo mtu.
Lakini watu wamejichanga, maskini na Mungu, kishida shida hivyo hivyo, shida haijagonga hodi na nini, msiba umekuja ghafla kama chafya, watu wamejichangisha, unatoa na nili malalamiko.
Nyie unatoa kasoro.
Chakula kitoshi, mafuta mengi, sio ni nani, mafuta hakuna, chumvi hakuna. Walijipanga katika hilo.
Yaani tumekula maji yenyewe hata hamna. Tumekula kaa nyoka, tumelishwa kinyoka nyoka.
Daftari linapita utoi hela. Sasa wewe mtu gani?
Unaenda kulalamika umelishwa kinyoka nyoka eti. Tumelishwa kinyoka nyoka kweli yani kwenye msiba yani. Maji yenyewe hata hatujanywa. Maji hujanywa wewe umekuja kunywa maji hapa, umekuja kuja kuwafariji wenzako. Kanywe kwako.
Wameshinda hata maji ya 500 500.
Si ungenunua ya kwako mwenyewe.
Si ununue ya kwako.
Ungenunua ukaleta kwa sababu ile ni sadaka, na ile ingekuwa sadaka yako pale.
Ile sadaka.
Sasa bwana, Wanyausi nao pia wamezungumza ya kwao.
Wana ya kwao katika hili.
Tutaenda kuwasikiliza Wanyausi.
Naitwa Jessica, napatikana maili 2 hapa. Kuna ili swala la watu kwenda kufanya dhihaka na fujo kwenye misiba ya watu. Nasema dhihaka kwa sababu gani? Yaani mtu umesikia labda jirani yangu ana msiba, rafiki yangu ana msiba, unajikokota unaenda kama mtu vile, lakini ukifika kule kwanza kutia dosari chakula, oh, mara chakula kidogo sijashiba, mara oh, sijui chakula hakina nyama, mara wengine mnaanza kudai mpaka pombe, vinywaji vya kila aina mnavitafuta msibani. Jamani, hizi ni aibu na hii ni kukosa utu, kwamba nyumbani kwako haulagi, nyumbani kwako hupikagi hizo nyama unazoenda kuzitafuta msibani, nyumbani kwako hamna chakula mpaka uende ukaanze kudai, oh, mbona chakula hiki hawajapika vizuri, mara oh, chakula chao wamepika kidogo sana, watu hawajashiba. Yaani kabisa mtu mzima na akili zako timamu unaanza kulalama kwenye chakula kwamba hujapata chakula ambacho kinakidhi matakwa yako. Jamani, walimwengu tubadilike basi, walimwengu tuache. Ni aibu kwa mtu mzima unaenda unadai pombe msibani, unaenda unadai chakula hakina nyama za kutosha msibani, unaenda unadai hujashiba msibani. Kwa hiyo ulisubiri mwenzako afiwe ili ukashibie kule, ulisubiri mwenzako afiwe uende ukadai pombe msibani. Jamani, tuache.
103.3 CFM Dodoma.